Basi twende ndani tukaongelee vizuri. Alafu nikuahidi tu, tukienda ndani nakupa zawadi ya Big Boy.
Wewe ndo kwanza unaanza kutaka kuoa, mimi ndio nikae chini na wewe tuyapange tuyajenge. Unapita njiani unaokota okota tu vikaragosi unavileta ndani eti mchumba wangu. Oi!
Mabaya, ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, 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 mabaya.
Unajua mimi nakupenda kwa dhati. Mimi nimekupenda, sija kutamani. Kuna wanaume wanaopenda na wanaotamani. Sitaki nikuchezee na nataka nikuoe uwe mke wangu. Tulale kitanda kimoja, tuishi nyumba moja. I love so much. Kila siku nakwambia kitu kimoja, kwani hutaki kunisikiliza? Hani.
Hivi si nilishakwambia mimi sikutaki. Wewe ni mtu gani ambao uelewi? Ha? Hivi uelewi neno sikutaki ulielewi? Kwanza mjiangalie ulivyo. Mimi naenda na wewe wapi? Ha? Hebu angalia hapo ulipo unanisogelea, yani nasikia harufu mbaya.
Yaani kwa nini unitaki sasa? Na wewe kwa nini usinitake? Mimi nina mapungufu gani na kasoro gani mpaka usinitake?
Sasa sina hisia na wewe. Upo? Yaani sina hisia na wewe wala sikutaki, yani sikupendi kwa kifupi. Kwanza mimi na wewe hatuendani.
Yaani
Hatufanani hata kidogo. Unavyoniangalia hapa, yani mimi na wewe tunaendana. Eh?
sasa sisi tufanane ni kuwa na doto. Hapa tunaongelea masuala ya mapenzi, sio kufanana. Mimi nakupenda sana. Katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke kama wewe. You so beautiful. Nikikuonaga mimi napagawa. Kuna muda najifungia ndani mimi nalia tu na kufikiria wewe kichwani. Mtoto mzuri. Nipe moyo wako basi. Nipe nafasi. My sweetheart. Sorry, give me your hands.
Sikutaki kaka wewe. Mbona mbishi? Kwani kila siku neno langu si moja hilo sikutaki sikutaki, kwani unalazimisha? Eh?
Mimi najua unanipenda na unanitaka pia. Ila hapa labda unaona aibu kutokana na mazingira yalivyo sio sahihi. Basi twende ndani tukaongelee vizuri. Alafu nikuahidi tu, tukienda ndani nakupa zawadi ya Big Ball.
Yaani tena koma. Tena ukiniona unione kama kituo cha polisi. Na ukinisumbua tena nitakuitia mwizi.
Vitu vya Harmonize. Na miaka 40 kana miaka 26. Kama Posh Queen. Yule ana miaka 40 na kitu lakini kana miaka 26 yule. Hawa ndo kina Kajala. Ila nitampata tu. Itakuwa king'ang'anizi kama Harmonize. Akizingua na muimbia nyimbo.
Shikamoo bibi.
Sikuja kuja kuamkiwa na wewe. Nakuja hapa na kukuta wewe unatoka ndani.
Bibi.
Eh?
Bibi anaitwa Subira.
Mimi nimekuja kuuliza jina. Eh? Sikuja kuuliza eti huyu jina lake Subira au Tasubiri. Sijakuja kuuliza hilo. Mimi nimekuja kwa kukutambua hali mwanangu. Nakuja hapa na kikuta hichi kikaragosi kinatoka ndani.
Nilikuwa na nguo mbili tatu hapo nikamuita nikasema kwamba aje kunisaidia. Kwa hiyo ndo amekuja hapa sasa hivi anatoka.
Anakusaidia kama nani?
Bibi, si unajua tena vijana sisi, huyu mchumba wangu.
Mchumba wako. Hiyo barua umeandika lini na kwa nini mimi nisijue?
Nilikuwa na mpango kukuambia, lakini mazari umekuja umemuona, si vibaya kujua.
Wewe mwenyewe unaona sawa? Wewe ndio kwanza unaanza kutaka kuoa, mimi ndio nikae chini na wewe tuyapange tuyajenge. Unapita njiani unaokota okota tu vikaragosi unavileta ndani eti mchumba wangu. Oi!
Subira, nenda basi kwanza nyumbani.
Aya bibi, kwa heri.
Sio bibi yako mimi. Nenda kauzue.
Bibi, tunampa nani faida? Eh? Kama ulikuwa unataka kuzungumza na mimi, ungesubiri mgeni atoke tukikaa chini tungezungumza.
Ndio unaogopa watu ninavyoongea. Tena naongea wasikie kwa sauti kubwa. Wakati ulipomleta huko ndani watu hawakumuona, na unavyomtoa watu hawakumuona.
Bibi, sasa live umtako ni hujui? Majirani wamekaa attention kukaa kusikiza sisi tunaongea nini. Waambia kishenzi mtaa huu. Nini sasa bibi?
Sasa kudhalilika hivyo unavyoleta vikaragosi humu ndani, hali uliyokuwa nayo wewe mwanangu. Eh? Ansi boy, unaleta kiduda kama kile.
Basi ameisha.
We mtoto usikie.
Nakwambia simtaki yule. Una adabu. Nasikia ameweka pamba.
Kwani huwezi kuongea bila kunishika?
Sasa kushikwa tu kidogo ndo una mind.
Nakusikiliza.
Mimi nimekuona toka kule ulipotoka. Kusema ukweli nataka nikuoe. Na nipo tayari hata nikitoka hapa kutafuta mshenga tufuate taratibu zote tuje nyumbani kwenu. Are you serious? I'm very serious.
Yaani kaka mwenzako hapa nikajua unaniita unataka kuniambia vitu vya maana, kumbe unaniambia pumba. Yaani wewe unioe mimi wewe. Hivi kaka unajielewa kweli wewe? Wewe unioe mimi? Haya mbona makubwa ya mwaka huu.
Yaani kwa nini nisikuoe? Mfano watu wakisema wanaume watoke mbele, mimi siwezi kutoka. Mimi ni mwanaume, ni strong boy, na hisia.
Yaani wewe mwanaume wewe, mbona chekesha wewe?
Sasa unavyosema kwa wanaume, mwanaume gani? Toka unijue mimi mtaa huu labda kuna sehemu kanikuta nacheza taarabu au kuna sehemu kanikuta nacheza baikoko, ungesema kweli kwa mwanaume gani? Mimi kunikuta nacheza hip hop. Mimi mambo yangu huko ya Mwanza, kina Yangunya, kina Yankila, ndo ngoma zangu. I love so much. Give me a chance. Nakupenda real for real, I'm real. Nataka uwe mke wangu. Tufunge marriage. Alafu mimi nakwambia nikikuoa na kupeleka Dubai. Unapajua Dubai? Unaenda kuchukua simu huko. Macho manne, achana na matatu, manne. Sasa mimi nataka niwe nakutoa out wewe, tunatoka hapa tunaenda Jakwani Please, tunatoka hapa tunaenda wapi kula kuku? Ushawahi kula kuku wa mayai? Sasa unatakiwa wewe ule. Achana Rashidi hawa mtaani, kina John hawa, achana nao. Inabidi utembee na watu kama sisi wenye vipara.
Yaani tu labda nikwambie kitu kimoja. Unajidanganya. Mimi yani kuwa na wewe haiwezekani.
Mimi sio najidanganya, wewe huyo mtu wako ndo anakudanganya. Ushanielewa? Kuna wale vijana wanasema chapa leo, chapa lapa, naelewa. Kwa hiyo utakuja kujutia hii nafasi unayopoteza. You are give now chance for real. I am for me.
Mungu nisaidie. Yaani wewe hapo, wewe siwezi kuwa na wewe. Unanielewa? Siwezi kuwa na wewe.
Sasa nani anaweza kuwa na wewe nikwambia?
Mpenzi wangu ambaye ananipenda. Eti mara macho matatu, macho manne, eti mara Dubai. Alikwambia, mimi sina shida na hivyo vitu.
Sawa, umejikosesha bahati, utakuja kujutia hii nafasi unayopoteza. Wewe unamjua Samson na Delila? Unamjua Jackie na Rose? Watu walikuwa wanajua hawa watu ndo hawawezi kuachana. Sio, unanielewa? Dakika za mwisho Delila kamchiti Saisoni. Jackie kamchiti Rose. Wewe unakuja sasa hivi unasema nina mtu wangu, ninafanya na nini? Kuna watu hao baba zetu na mama zetu walikuwa wanaitwa Adam na Hawa. Unawajua? Hao ndo watu waliopendana. Sio sasa hivi kuna mapenzi. Mapenzi ya sasa hivi kabakia nayo samaki tu baharini. Sisi tunachezeana, tunaharibiana maisha.
Sikutaki. Narudia tena sikutaki. Kwanza tu unanichosha hapa, eh?
Unamjua mchawi anaongea naye, anamjua mbaya mbaya mwenzie. Unalinga, unajiona mzuri na dela lako, kaona unaenda ngomani. Wanawake siku hizi hawavai madela. Wanawake wanakula nguo fupi wanaenda kwenye swimming pool. Toka upokuwa hapo swimming ulijui. Unahangaika tu mtaani. Wanaume siku hizi tunataka wanawake wanaopendeza. Wewe umevaa dela lako unaenda kwenye 40 ya mtoto. Umesimamishwa hapa unaanza kujibrandi. Shenzi we, shwine, just to do it wewe. Shenzi type. Angalia kilemba kama unaenda vitani. Muone yule anaenda mbele kana anarudi nyuma. Mimi nina level zangu. Mimi level zangu huko kina Yami, kina Gigi. Wewe nakupeleka wapi we? Kope kama banda la chips.
Shikamoo bibi.
Wewe koma. Shikamoo mali. Kama ni mali nenda kapange mafungu sokoni ukauze upate hela.
Kwani bibi mimi nimekukosea nini?
Ujui? Ujui? Sasa kama ujui mimi nakukumbusha. Upo nyonyo? Nikikuona unazidi tu kumfuatilia mwanangu, nitachokifanya mimi utosahau kwenye maisha yako. Unaazi wewe? Eh? Ni wanangu Mansi Boy. Kuanzia wazazi wao Mansi Boy mpaka mjukuu. Unamwonaje yule mjukuu wangu? Ndio nababaika eh? Aha, sasa ndio utulie. Shikamoo bibi. Nakujua we. Eh? Wewe una hadhi gani? Huna hata makalio. Flati kabisa. Utafikiri imepita pasi ya umeme. Ala, unajipitisha tu.
Yo yo, we. Hapana kuregeze kamba. Hapana kuregeze kamba afande. We. Hapo umefika kuchimbunga, kiboko ya matatizo, kiboko ya waganga. Waganga wote wanakuja hapa na wapatie, unaona nenda kugangua huko. We, sema shida yako kijana.
Mimi hapa shida yangu mnanilio hawa kina nani hao wenye maziwa mademu.
Ah, wanawake.
Bwana mimi nina bahati mbaya kweli kweli. Na mwaka wa 6 sasa hivi sijadeti.
We, mwaka wa 6.
Mademu mwaka wa 6 sijadeti. Mademu wananikataa, sio wazuri sio wabaya. Yaani kinachonishangaza mimi kuna yule msanii anaitwa Lody Music anaishi na demu, ila mimi siishi. Na yule mimi na yeye mimi ni mzuri.
Da. Mzee. Pole sana, mwaka wa 6. Kama naona sabuni kwako zinavyoisha kijana. Basi sijali. Hapa kwa Chimbunga ndio kiboko ya matatizo, umeelewa?
Tawile.
Yaani hapa kile kitu kinaendelea na watu kuganda. We. Hizo sabuni hizo kama naziona zinavyoisha. Hii miaka 6.
6.
Pole sana. Hapo umefika kuchimbunga. Nitakupa dawa, yani kiune ngusa tu tayari. Amekuganda tayari. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Ehe, kuwa makini, sikiliza kwa makini hapo.
Tawile.
Harmonize yule anakujaga hapa. Diamond yule ndio maana anagusa huyu anaacha, anagusa huyu ni mimi. Mimi ndio kiboko ya matatizo, tumeelewana?
Kweli wewe kiboko matatizo.
We, mimi ndio Chimbunga mwenyewe. Wananijua Afrika Mashariki kote huku. We, hapana chezea kabisa. We, kama nimetoroka Mirembe. Hapana kuregezeka mba. Hapana kuregezeka mba afande. Sibatishi vitu vyangu. We, umeiona hii? Umeiona hii? Ba, mbona nyamaza? Na hii unachotaka hapo. Kuhusu swala lako hilo. Saisona, sangalama sangalama, sangalama sangalama, sangalama sangalama saisona. We. Hapa kabisa kabisa. Wakubwa wameitika. Maombi yako wakubwa wameitika kabisa, naona kabisa, naona. Wameitika kabisa yani. Watakuganda wewe. Wewe acha tu utafeli mwenyewe. Haya, leta mkono wa kushoto.
Ni huu.
Mkono wa kushoto bwana, mkono wa kushoto hapo. Una pete hii, pete umeoa wewe.
Amna.
Haya. Jipunguze hivi, fanya hivi, umeelewa? Yaani fanya kama unanawa. Umeelewa? Fanya kama unanawa hivi, huku unaendelea kunuia. Ulinulia hapo, nuia na hapo. Wa, mimi ndo Chimbunga kiboko ya matatizo.
Tayari.
Umeona? Yaani ukitoka sasa sikia. Chaliti hilo, umesikia? Yaani ukitoka hapa ukamfuata mwanamke unayempenda huyo, ndio mpe mkono. Tumeelewana?
Sawa, yani nikimpa mkono ananikubali.
Yaani ukimpa mkono na kuganda kabisa yani.
Hata ile.
Yaani anakuganda na kung'ang'ania, umeelewa? Usikase.
Basi sababu acha mimi niwahi.
Ai wewe ngoja ngoja, wewe unatokaje kwa Chimbunga? Lipa namba hiyo. Umeona lipa namba hiyo? Mimi sipokei hela mkononi. Tuma mtonyo hapo, hapo maokoto mbele. Tuma sasa hivi message nitaisikia hapa. We. Niko copy na kupesti.
Sasa ni shilingi ngapi?
Ba, hapo si 200,000 hapo.
200,000.
200,000 hapo. Hela ndogo sana bwana, dawa kubwa hii. Wewe unataka wanawake unanitaka ukingusa tu hii malabu 200,000 200,000 na kusaidia tu wewe.
Sasa mimi hapa kwenye simu mna 60,000.
60. Unataka kunichanganya sasa hapo. Ba. Kwa hiyo ukifika nyingine utanitumia.
Sawa.
Ha?
Ndio.
Ukizingua wewe ugeuza mbuzi.
Na niliu ninakutumia nikifika.
Haya, fanya hivyo haraka sana.
Hakuna.
Wewe Chimbunga wewe. Nikukopi na kupesti. Maisha yamekuwa mepesi. We, nikukopi na kupesti.
Tayari nimetuma.
Tayari nimeshikia message hapo. Sasa zingatia hapo. Kamfuata mwanamke unayempenda mpe mkono tu tayari mkuganda.
Sawa Tawile.
Kuwa makini.
Hausomi?
Ndio.
Au uliogopi? Huyu mwanaume huyu mwangalia, hata midevu uogopi, hata dudu uogopi. Eh? Umalaya eh? Unaitafuta mimba. Wewe mtoto malaya huyu.
Amna bibi.
Tena wao hamna huyu, wewe huyu kakako.
Na hiyo unachotaka hapo. Kuhusu swala lako hilo. Saisona sangalama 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 saisona. We.
Hapa kabisa kabisa. Wakubwa wameitika. Maombi yako wakubwa wameitika kabisa, naona kabisa, naona. Wameitika kabisa yani. Watakuganda wewe. Wewe acha tu utafeli mwenyewe.
Ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, mabaya.
Aha, niambie mwanangu.
Ah, safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo anasemaje?
Ah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona adimu sana mzee, wapi?
Bwana, kutokana na ugumu wa maisha, kazi zenyewe adimu, nikajiingiza katika IT.
Aha.
Sasa hivi ninavyokuambia nimetoka kupeleka ndege Zambia.
Zambia. We. Mbona hujanishirikisha mwanangu? Au ndio unakula madili peke yako tu?
Hamna, kuna mizigo mingine itaingia, basi nitakucheki.
Au sio? Sema nini? Sio kesi. Imekuwa kama zale leo kukutana na wewe hapa.
Lamenta limetokea wakati mimi nina njaa.
Zela mentali. Ewa. Sasa unajua nini? Sio kesi. Unaikumbuka ile issue ya kipindi kile?
Ipi hiyo?
Ile issue ya ST ambayo tulikuwa tukisukuma siku zile. Sasa unajua nini? Yule mshikaji bei kashuka. Kwa sisi tu.
Kwa hiyo kashuka mpaka ngapi?
Anataka sita tu mwanangu. Yaani sita tunaenda tunamaliza fresh.
6. 1 2 3 4 5 6.
Sita. Kwa hapo cha msingi mwanangu, tutafute mteja wetu tumchekeche, tujue zetu ngapi, sita tumpelekee, afu tujue tunafanyaje.
1 2 3 4 5 6.
Sita, sita.
Sasa hapo sisi hapo tunauza 12, tunachukua 6 na tunampa 6.
Jamani baby pala vipi?
Wewe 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 wewe.
Baby jamani baby. Jamani baby.
Bibi,
Nakusikiliza.
hebu niambie ukweli leo. Usinifiche, mimi ni mjukuu wako. Kuna kitu gani ambacho kipo hapa kati mpaka unanizuia mimi kuingia katika mahusiano? Kila mwanamke ninayekuja naye huishi kunipigia kelele.
Naona mjukuu wangu umeniuliza vizuri sana, ili unataka ujue, si ndio? Mimi ni bibi yako, ndo wa kwanza kuangalia jua. Wewe ungekuja kwangu bibi we, mimi mpaka sasa hivi nishafikia sasa, mimi nataka nioe. Ungenisikiliza mimi, lakini ulivyojiona mkubwa, basi kimwona mwanamke kavaa kimini kanitosha, unaburuza unaleta ndani. Umemwona mwanamke kavaa kinjunga, siku hizi kuna vinjunga, unamleta ndani, si ndio? Unamjua babake kazaliwa na nani? Kama hivyo anakuona mwanangu umenawiri, anajua hapa mimi ndio nitacheza vikoba, haya nitaingia kwenye vikundi, haya hela yake kila siku mimi kula kwangu chips, kuku, mbuzi. Hilo mimi silitaki. Kama kweli umefikia unataka mke, nisikilize mimi, mwanamke nitakutafutia mimi.
Marafiki zangu wananiona wa ajabu sana. Kila siku wananitoa akili mimi. Na kuniona mjinga kwa sababu gani mimi nikusikize wewe? Wananiambia, yaani bibi yako anakupangia maisha. Kweli? Mwanamke wa tatu. Ziada umesema hafai, Farida umesema hafai. Subira juzi nimemleta hapa umeongea maneno yako. Ah.
Sasa naomba kukuuliza, usipaniki kwa kulia kwako, mimi siogopi tena, sikuogopi kabisa. Hata babu yako alivuta subira na kutafuta ni mwanamke gani nitakayeishi naye. Kweli kavuta subira, katafuta, kanikuta mimi, kanioa, tumezaa, tumeishi mpaka babu yako amekufa. Sasa na wewe nataka ufate njia ile ile,
Sawa bibi. Ni mwanamke gani ambaye wewe umeona unahisi kabisa anafaa kuwa na mimi?
niachie mimi nijue ukoo gani uliokuwa wa maana ili mtoto wao aoe mwanangu. Lakini sitaki kuniletea tena kikorogosi, sijui umekiokota wapi, kukileta humu ndani. Hakuna mjadala huo, full stop. Nimemaliza baba, full stop. Sitaki tena kuniletea ujinga hapa. Huwezi kuoa bila ya mimi. Nikutafutie mke mimi ndio uoe, full stop.
Nimemaliza baba.
Sio muongo, sikudanganya. Na kuhusu simu, kesho kutwa nitakupatia simu, sijali sana.
Kweli.
We Matulanya, ngoja nikufuate. Matulanya, kumbe bule wewe eh? Huyo mtoto wa watu hapa umembana kwenye mabano, unamwambia nini huyu eh? Hawa watoto wa Samia unachezea jela eh? Haya, na wewe mtoto aha, kitu gani? Una wazazi?
Ninao.
Njaa? Unatafuta nini? Mimba eh? Au somi?
Ndio.
Au uliogopi? Huyu mwanaume huyu mwangalia, hata midevu uogopi, hata dudu uogopi eh? Umalaya eh? Unaitafuta mimba kwa mtoto malaya huyu
Amna bibi.
tena wao amna huyu, wewe huyu kakako eh? Haya, unaenda mshenzi mkubwa wewe. Wewe mwana unachezea jela, wakubwa wenzako waone,
Sasa yeye mbona unarusha ndege wangu bwana?
mkeo hakutoshi. Wewe mtoto usimfuate huyu. Basi mimi nafika mpaka kwa wazazi wake.
Na bibi kama nyinyi mnakuwaga wachawi nyinyi.
Ah, mchawi ndio. Ni bora niwe mchawi na nitakuloga kweli kama una nani watoto wa watu.
Mambo gani?
Nitakushusha busha. Una adabu nini? Yo!
Ndugu yangu, mimi nashangaa kitu kimoja. Toka umefika hapa, umekaa kimya, kuongea uongei, usemi chochote, unanichanganya. Tatizo nini?
Kwa uyaone kaka.
Shida nini kaka?
Bwana, mimi nilienda kwa mganga kwa ajili ya kupata dawa ya mahusiano, mapenzi. Sasa kuna changamoto zimenikuta. Nilipoenda kwa mganga,
Yaani mimi sijakuelewa. Umeenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu ya kupata dawa ya mapenzi, si ndio?
mingi kwambia sasa hivi sijadate na miaka 6. Nikiwatongoza wananikatalia. Sasa nikajiuliza nina nuksi gani mimi mpaka watu wananikataa? Kama Harmorapa ana demu mimi nakosaje demu?
Ah! Sasa ndugu yangu wewe, umri huo unaenda kwa mganga kwenda kutafuta dawa ya mademu. Wenzio wanaenda kutafuta utajiri, wewe unatafuta mademu.
Mimi kwenye kipengele cha maisha sina matatizo. Ila kwenye kipengele cha mapenzi hichi ndo mtihani, ndio maana nahangaika kwa waganga mbalimbali nipate dawa za mademu. Mimi baada ya kwenda kwa mganga akafanya vitu vyake, alipofanya vitu vyake akaniambia nikikutana na mwanamke yote nikimpa mkono ananing'ang'ania. Sasa sio mwanamke bwana, kumbe ukimpa mtu yote mkono anakung'ang'ania. Nikapita hapo nyuma, kipindi narudi kwa mganga nikakutana na yule dalali mwenzangu. Nikampa mkono tukaongea madili ya gari kabadilika. Ananiambia oh baby sijui na nimekumisi, anaanza kunikimbiza.
Wewe. Kwani usirudi tena kwa yule mganga labda ajaribu kufanya tiba labda ili kuondoa hiyo hali isiwepo tena?
Nilichokifanya nikaamua kurudi kwa yule mganga ili kuangalia solution discussion ili swala ni nini. Mganga kaniambia oh nitafute kuku asiyekuwa na mahusiano. Sasa mimi kuku asiyekuwa na mahusiano napata wapi ndugu yangu?
Bah, huo mtihani.
Tena akasema awe na mimba. Sasa mtu ana mahusiano anakuwaje na mimba kama sio uko mwana huyo?
Masharti magumu sana. Sasa kuna mzee wangu mmoja anaitwa mzee Kalipira au Mliaweka. Babu yangu mmoja anaitwa Mwaikemwa. Yeye huwa alinisaidia sana mimi katika matatizo yangu. Nilikuwa nauza shamba langu la bondeni hapo, lilikuwa halipati wateja. Lakini nilivyoenda kwa babu yangu mimi, yeye akanipa dawa, nikaenda kufikia shambani na sikukaa hata siku mbili nikapigiwa simu kwamba mteja amepatikana. Labda nikimuona huyo babu yangu nikimuelezea tatizo lako, anaweza akakutatulia hilo tatizo.
Hilo limeisha.
Limeisha hilo.
Kwa mzee Kaluweka huyo limeisha hilo. Sasa mimi naamini huyo mzee Kalipila au mzee Mliaweka Ili swala ataliweka sawa kiukweli. Na mimi nashukuru sana kupata rafiki kama wewe. Wewe ni rafiki yangu wa karibu japokuwa umenizidi umri, na sasa hivi marafiki wa 2000 siwataki. Marafiki zangu ni watu wazima kama wewe. Marafiki hao wa 2000 wangapi wanaweza kuvuta bange tu na kulamba ndani.
Ni kweli sisi watu wazima kidogo mambo mengi tunajua.
Basi sawa, acha mimi niende nyumbani kwa sababu huko tunakwenda kwa mzee Mlia Kalia Ekwa, hatuwezi kwenda bila chochote kitu, maana mkono tupo wa ulambwi. Kwa hiyo mimi naenda kufungua kabati na vunja kibubu, jioni nije tuelekee huko.
Basi karibu sana ndugu yangu.
Sawa kaka, shukrani sana.
Karibu sana Jamani baby, jamani mpenzi njoo basi.
Shukrani sana. Na tena.
Jamani baby, jamani baby kipara na wewe. Njoo basi mpenzi wangu. Njoo ndani basi.
Nisikilize bwana wewe. Yaani sisi tunaongea
Jamani baby, baby, njoo ndani. Njoo ndani.
Wewe umeniacha na njaa kule, umekuja huku unajipendelea na huyu mwanamke wako, si ndio?
Hamna bibi, unajua nimepita nikasema naam kidogo na machungwa haya tunaongeza mucus tumboni.
Nilikwambia vipi kuhusu huyu mwanamke?
Kwa mimi bibi sina miadi nayo yoyote, tumekutana tu hapa pa gengeni. Kila mtu anaja kimpango wake.
Na wewe nilikwambia vipi?
Hamna bibi, mimi mama alinituma.
Ndio kakutuma. Ulivyomwona huyu anakuja, wewe ungeondoka kwanza, ukangoja huyu amalize mahitaji yake, akaondoka, na wewe ukarudi kuja kutafuta mahitaji yako.
Nisamee bibi.
Nikusamee nini? Na mimi nataka hayo machungwa.
Mimi naondoka.
Haina shida.
Nenda unamwaga nani? Mwangalie kwanza. Nataka kama ndimu iliyokauka.
Bibi bwana. Basi mimi nafikiri tuchukue.
Unaniteweza.
Hamna. Hebu.
Ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, mabaya.
Ndugu yangu.
Ndio.
Yaani bora nilivyokuona ndugu yangu. Hivi umemwona kipara huku?
Kwani amefanya nini?
Wewe unataka kujua amefanya nini? Mimi nataka kujua wewe umemuona kipara katika pita pita zako, umemuona kipara huku?
Kwani kuna nini shida ndugu yangu?
Unataka kujua shida, mimi nataka kujua kipara umemuona hujamuona?
Kawaida yetu Afrika lazima kwanza tusalimiane. Ndugu yangu hata salamu unafika tu unaanza.
Yaani salamu yani shida yangu mimi kipara, huyu kipara kanikimbia. Sasa mimi ninachotaka mimi nionane na kipara. Na shida na kipara. Umeelewa? Sasa nataka nimuone kipara. Wewe huko hujamuona?
Okay, Kipara mimi ndugu yangu. Hebu nielezee amefanya nini ndugu yangu niambie.
Ninachotaka kujua mimi ni kipara umemuona?
Hapana, kukutana naye sijakutana naye. Nini shida?
Kama hujakutana naye, ukimuona chonde chonde, ukimuona mwambie Mwaikemwa anakutafuta. Sawa? Tena namtafuta kweli kweli, mwambie namtafuta. Sawa?
Ndio.
Mwambie Mwaikemwa anafanya nini? Anakutafuta. Yaani usisahau ndugu yangu, mwambie namtafuta. Sawa? Namtafuta. Umwambie Mwaikemwa anakutafuta.
Za saizi shemeji.
Sawa.
Zotokako.
Da, amani kabisa.
Shemeji, hivi nilikuwa naomba kuuliza, ni nini kinachoendelea kati ya mume wangu mimi na Kipara?
Naam.
Kwa sababu usiku wa kuamkia leo nilikuwa namsikia mume wangu akiweweseka sana, anamtaja Kipara. Mara oh, Kipara, kwa nini unaitesa nafsi yangu? Unajua hilo jambo limenichanganya sana shemeji yangu, kiasi cha kwamba naanza kufikiria, je, wametapeliana au ni maugomvi yao yasiyokuwa na maana shemeji yangu?
Da, aisee. Kwanza pole sana. Kiukweli hakuna kitu ambacho nakifahamu kama amekorofishana au vipi, ila usijali kwa kuwa mimi Mwaikemwa rafiki yangu, nitajua nini ambacho kinaendelea. Alafu nitakujuza shemeji yangu.
Shemeji, hilo swali limekuwa linaniumiza sana. Na wewe peke yako ndo nakutegemea. Kwa hiyo naomba ufanye uchunguzi wako wote, ujue nini kinachomsumbua mume wangu, kwa sababu simuelewi kabisa yani.
Basi usijali, mimi nitalifanyia kazi shemeji yangu, kuwa na amani. Kila kitu kitakaa sawa na tutafahamu nini ambacho kinasumbua.
Sawa shemeji, nashukuru kwa hilo.
Sawa, usijali.
Aya, basi sawa, nitashukuru sana shemeji yangu. Hata hivyo nilikuwa naelekea bombani.
Ah, mbani hivi. Ah, sawa, haina shida.
Aya, ukipata taarifa basi utaniambia shemeji yangu.
Asante, nakwambia usijali.
Aya.
Ah, baadaye. Haya.
Pale wapi?
Jamani, si nimekuaga ndani kwamba natoka.
Sawa. Lakini mume wangu, kabla hujatoka, kuna swali nataka nikuulize. Hivi una ajenda gani kati ya wewe na Kipara?
Wewe mkorofi. Kwa sababu hili swali utakiwa uniulizie ndani, mbona unaniulizia nje? Haya maswali si tungeulizana ndani.
Kwa hiyo mume wangu, wewe unaona hili swali ni la kawaida? Wewe kuweseka usiku wa manane eti unamtaja Kipara kwenye ndoto zako. Hivi hii iko sawa hii? Hili swali linanihuzunisha sana. Yaani mimi kama mkeo nakuona unavyoweseka usiku tena unamtaja Kipara, Kipara. Au ndio mshazulumiana tena? Au mmechukuliana mademu huko eh? Kipara kakukosea nini?
Mimi naweweseka. Unanitukana. Mimi naweweseka Kipara Kipara mimi usiku wa manane tena. Achana na hayo maswala ya kijinga. Mimi naondoka na akija Kipara mwambie kabisa namtafuta. Usisahau kumwambia kwamba kuna shida na Kipara namtafuta, sawa?
Wewe mwenzangu vipi? Wewe mwanaume. Umepata kidemu kipya ni kinakuchanganya siku hizi. Basi mwenzangu ndo unawaza. Wewe siku hizi kiziwi.
Unajua unapokuta mtu ametulia unatakiwa umuache. Wewe unajua mimi nawaza nini hapa? Nawaza utakulaje, utavaaje. Alafu unakuja unaanza kuongea vitu vyako vya ajabu hapa. Ndio nini sasa?
Basi mimi naenda kusuka.
Muone kwanza lemba kama Fidodido.
Sasa Mziwanda, jamaa anasemaje hapa?
Niambie bwana Matolanya. Hapa jamaa bwana hana noma. Ni nyie tu wenyewe mniambie inakuwaje. Mteja mimi naye anaweza kaja kuiangalia nyumba yote hii, ikiwezekana anaweza kachukua yote. Mkitaka mteja wa kuuza kabisa yupo.
Ndio.
Kwa hiyo ni nyie tu niambieni mnatakaje.
Na nyumba ninavyojua ilivyokuwa na vyumba vingi, utapata sana hela.
Napiga hela mwanangu.
Jamaa hatoki hakika.
Sema nini mwanangu?
Ndio.
Unajua bwana Matolanya, mi bado namtafuta Kipala. Umemuona wapi Kipala?
Ehe, hapo hapo sasa. Leo hapa tupo wanaume watupu. Mziwanda, hebu funguka. Kipara amekufanya nini wewe?
Nisikilize bwana Matolanya. Yaani usitafute sana kujua kwamba kanifanya nini. Yaani wewe niambie tu umemuona Kipala. Kama umemuona wewe niambie tu bwana nimemuona maeneo fulani, basi mimi najua nadili naye vipi.
Unajua siku tulikutana hapa njiani hivyo hivyo, ukashindwa kufunguka yani unaishia oh, mwambie Kipara, mwambie Kipara. Wewe tuambie nini kimetokea wewe na Kipara eh?
Achana nayo hayo mwanangu, wewe niambie tu.
Matolanya, nikwambie kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Unajua nini? Dunia imebadilika.
Kabisa.
Alafu ukiona mwanaume anamuulizia mwanaume mwenzio, unajua kuna shida. Kwa hiyo mambo mengine usitaki kujaji sana. Hii ni dunia ndugu yangu.
Oje yalo unaongea nini mwanangu?
Mimi nasema tu hii nyumba inabidi ikamilike haraka haraka, alafu tumpangishie Kipala.
Kwani wewe mwanangu unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukuliaje?
Mbona mimi nakuchukulia kama blaza tu.
Kwa mdogo wangu sasa tunaleteana dharau, uongo? Ah, tunaleteana dharau mwanangu.
Sio watu wazima tunagombana ili weje bwana.
Nisubiri nini babu? Unaniletea, unakuja kuniletea watu wa shamba kijiweni hapa babu vipi?
Ah, haina haja kugombana, sio watu wazima wote.
Eh? Wewe unanikutanishaje na washamba hapa mwanangu? Hawa watoto wa kike wanakaa nyumbani wanapika ugali kule. Mambo ya kifala hayo.
Unajua ni Matolanya? Mimi sio kwamba nimemuogopa yule. Alafu mwanaume gani anakaa anamuulizia tu mwanaume mwenzie kila muda tu, Kipala amenionea Kipala Kipala Kipala. Na hapa tungekuwa wawili hapa. Yaani tungeshikana.
Nilijaribu kuzungumza na Mungu, nikamwambia Mungu, naomba basi bibi yangu japo hata matunda yangu aweze kufaidi. Bibi yangu ameumwa sana, yaani mpaka kufikia hatua ya kupatwa na mauti. Nikasema Mungu, mbona unachagua? Yaani nikajikuta mpaka kuna muda na kufuru, lakini tumeshakuwa siwezi kufanya chochote, siwezi kubadilisha mipango ya Mungu. Mimi nani sasa?
Ona mapenzi
Historia ya bibi yangu ndio kama hivyo nilivyokuambia. Bibi yangu alikuwa hapendi mimi niharibikiwe kabisa. Na alikuwa ananisihi sana. Mpaka kuna wakati mimi nikahisi kama ananiingilia au ananinyima uhuru. Lakini yeye alikuwa anahitaji nipate mwanamke ambaye mwenye kunipenda kweli na mwenye kunithamini na kunijali. Najua kuna kasumba kubwa sana ya wanawake wa sasa hivi. Yaani wanawake wengi wanampenda mtu kwa matamanio ya kitu fulani. So, naomba sana. Naomba sana. Kama upo tayari kuanzisha safari ya mahusiano na mimi, please usije ukabadilika.
Usijali. Pole sana kwa kifo cha bibi yako. Hata mimi kifo cha bibi yako kimeniuma sana. Na nikuahidi kwamba nitakuwa mwanamke bora sana katika maisha yako. Na nitajitahidi sana zisitokee tofauti kati yetu mimi na wewe.
Unayoyasema ni ya kweli na natoka ndani ya uvungu wa moyo wako.
Yeah, nakuahidi.
Namaanisha.
Yeah, nakupenda.
Na hauna mahusiano yote kwa sasa.
Sina.
Niseme kwamba asante sana kwa kunipenda.
Usijali.
Niambie ndugu yangu.
Ile jambo nimekuficha muda mrefu sana.
Nasema.
Nilikuwa nikikutana kila nikikutana na wewe kipala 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 kipala. Sasa mwanangu leo bwana nikwambie tu kweli.
Hebu niambie ndugu yangu nipate kufahamu.
Da, mwanangu hii dunia. Unajua kitu hicho nifanyia kipala sio cha kiungwana.
Ah.
Yule jamaa alienda kwa mganga.
Ndio. No.
Lengo lake kubwa alikuwa anataka dawa ya mademu. Sio jamaa alikuwa na gundugundu fulani nini mademu kwa anamkataa.
Ah.
Sasa akaamua aende kwa mganga ili apate hiyo dawa ya mademu.
Mganga. Ndio.
Kweli mshikaji kaenda kwa mganga fulani, nasikia anaitwa Chimbunga. Umeona?
Ndio, ndio.
Alipofika bwana yule mganga akampa dawa. Kapaka kwenye mikono, nasikia kwamba akimshika demu yoyote tu fresh.
Ndio. Ndio. Da.
Sasa picha linaanza, mshikaji katoka kwa mganga, mtu wa kwanza kukutana naye mimi.
Da, ndio, ndio kakusikiza.
Umeona? Sasa kakutana na mimi, sasa na mimi nilikuwa na mchakato wangu wa gari, kufanya kuna kwa tuiuze.
Na mambo yenu yale dalali yale, ndio sawa sana.
Udalali hiyo. Sasa nikakutana naye njiani, mshikaji nikamshirikisha.
Ndio.
Kaambia mwanangu yule mzee anataka milioni 6 tu ile gari. Kweli mshikaji alifurahi. Sasa shida alipokuja kunipa mkono mwanangu.
Da.
Yaani kwanza aliponipa mkono hivi, nikasikia kama shoti mzee nimepigwa.
Ndio.
Ghafla mwanangu. Nikaisikia hisia za mapenzi mwanangu, naanza kumtamani kipala mwanangu. Yaani nimepata hisia za mapenzi mshikaji wangu. Mwanangu nacheka kama vile mazuri, nikaanza kumpenda mwanangu.
Ukaanza kumpenda muda huo.
Oya baba, nimezalilika.
Maisha haya. Da.
Sasa unajua nimejuaje ya mambo?
Ndio, ndio.
Sasa baada ya kukaa sana hali imenitesa, ikabidi na mimi nitafute mtaalamu.
Ah.
Nikaenda kwa mzee mmoja aitwa mzee Nyangindo kule chini.
Chini kule ndio.
Nilipofika kule ndo akanielezea haya mambo kwamba mshikaji alienda kwa mganga nini mazingira yote.
Kwa mganga.
Kwa hiyo mwanangu ningeendelea kuzalilika. Umeona? Sasa basi, wewe usinicheke mwanangu, unajua mimi nimepitia mazito mzee.
Acha tu.
Ila mi fresh tu.
Ndio.
Pala hapo nitakapokuja kumuona panawaka.
Pole sana, usijali. Huyu jamaa alichofanya sio kitu kizuri. Yaani zama hizi unaenda kutafuta dawa mwanamke. Wakati wanawake kibao wanahitaji kuolewa na nini na wapo tu free.
Mieyusho kinoma.
NSA. Yaani amezingua sana. Alafu kuhusu swala la shemu usijali bwana. Na sio wewe tu, kuna siku nilikutana na Mwekemo hivyo hivyo. Kipara yuko wapi? Kipara yuko wapi? Ndugu yangu shida nini? Kipara yuko wapi? Na sina atakuwa alikushikwa mkono pia naye.
Hadi Mwekemwa.
Hadi Mwekemo nimekutana naye. Na utu uzima ule.
Kwa sipati picha na ule mwili alikuwa anamliliaje?
Bwana.
Mara jinsi nilivyokuwa namlilia mimi, sipati picha kwa Mwekemwa. Oya, noma.
Inachekesha sana. Sema amesinga mzingua sana kiukweli. Da.
Asema nini? Yule jamaa alikuwa hana mpango mzuri na vijana hapa mtaani.
Sasa unapewa dawa ukashika wanawake sawa.
Unashikaje mwanaume?
Eti hapo sasa ndio nakushangaa.
Sasa itakuwaje? Na ushafanya maamuzi ya kuwa na watu wawili. Vipi sasa kuhusu ya zamani inakuwaje?
Ni bora tu nifanye uamuzi mmoja kuliko kutangatanga. Kwa hiyo mimi nimeona tu mtu sahihi ni Samiri. Ndio maana nimeamua kuwa naye.
Na je, vipi akijirudi utaweza kuwa handle wote wawili kwa wakati mmoja?
Kiukweli Sabi kwamba kuhusu mtu unamsemea hapa hana nafasi tena. Yaani ni mama tu kuwa na Samiri hivyo itabaki kwa tu hivyo, kwa hata akirudi yani Hana nafasi, kwa siwezi kumpa muda wangu tena.
Lakini rafiki yangu, kama umeamua kuwa na Samiri, basi kuwa tu na mtu mmoja, nikushauri tu. Kama unataka kuwa na Samiri, jaribu kuachana na yule mwingine, sije baadaye kakuletea shida. Na ukiangalia mwanamke ukishakuwa tu na wanaume wawili au ukishakuwa tu na mapenzi tofauti tofauti, tayari unajishushia wewe hadhi yako, unajua hilo. Kwa kama umeamua kufanya hivyo, basi kuwa na Samiri tu.
Sijui nikuhakikishie vipi Sabi, ili unielewe kwamba niko very serious kwa nahitaji sana kuwa na Samiri. Yaani huyo mtu hana nafasi kwangu. Na hata simwazii. Hata akirudi nitamweka tu wazi kwamba sasa hivi niko na mahusiano mengine ili aelewe.
Na ndo kwa mfano huyo unayesema ambaye sio sahihi kwa sasa hivi, ndo baadaye kija kuwa sahihi kwako.
Kama mtu hayuko smart na mtu ambaye ana mambo mengi, sidhani kama ni mtu sahihi katika maisha yangu. Ila at least Samira ametulia na kama ninavyosema kwamba ni mtu sahihi.
Sawa, mimi sina pingamizi na maamuzi yako. Ila tu kikubwa kuwa makini sana rafiki yangu.
Usijali.
Tena tupite.
Wewe sasa kwamba kwa sina mtaka kweli. Kwanza hapo nikinde kwanza 2000.
Ndio.
Alafu mengine endelee.
2000.
Mimi unajua yule mimi anipingi.
Kwa mantikio nikikukinda 2000 hapa unaongea naye.
Wewe ndio kwanza iwela. Kwa namtaka. Mimi hapo kwa nikienda kumwambia yule pale nikirudi nikuta kwanza kama 500 hivi.
500.
Sasa unayo au? Mbona kama unaguna kwanza?
500. Lini sasa unaniletea ujumbe?
Ila tu vumilie mbomba. Yule na iwe, yani yule ni ana mambo mengi. Sio unaelewa?
Akinikataje inakuwa
Basi ndio hivyo, usizingue. Mitano yangu yani nikute.
saa ngapi? Saa ngapi unaona?
Mimi nitakutafuta mimi.
Sawa. Ungeniachia hata namba yako ya simu.
Namba ya simu ya nini? Unaona kana namba ya simu yangu, nataka namba ya simu ya yule.
Sasa mawasiliano yani wewe ni shoga yake mawasiliano yani jue.
Mimi namba yangu kichwani simu.
Haoni.
Alafu simu sijabeba.
Namba ya nani shoga yako?
Sasa mpaka nikamwambie.
Haya sawa sawa.
Kwa usizingue.
Sasa usijali.
Sasa unaondokaje hivyo kizembe?
We naye. Ah, kwa hiyo.
Niache!
Nikuache na kuachaje Rema? Na kuacha kwa mazingira yapi? Nisikize nikwambie, nakupenda na sifikiri kukuacha.
Hivi unajielewa wewe? Eh?
Kisha kuambia ukweli kwamba mwanamke niliyekuwa naishi naye sasa hivi hayupo na nimeachana naye kabisa na hawezi kurudi kwenye maisha yangu. Kwa nini hutaki kunielewa mama?
Kumbe wewe chizi. Nilikuwa sijui. Tena uniache kabisa na mahusiano yangu yapo straight. Si unanielewa?
Nikuache.
Yeah.
Nisikize Rehema, sijawahi kukataliwa katika maisha yangu yote. So usifikirie kwamba unaweza kaniacha kirahisi. Oligwa utaba abagete na doguleka gubebe, yani nalichana ubebe hamo na jekwe, lakini ite chene utaba abagete egomanyika.
Sikiliza. Kumbe mshamba eh? Hmm? Eti usiniambie kwenye dunia yote mwanamke niko peke yangu au Rehema ndo niko peke yangu. Wewe usinitibue.
Ninakwambia hivi, siachiki na sikubali kukuacha Rehema.
Ehe.
Yaani wewe una mwanaume, wewe una nani, huwezi kuishi maisha ya amani kama mimi niko hai.
Kwa ntisha amani au?
Nitauza hichi kibanda hiki ili nitetee mapenzi yangu kwako.
Uza. Ai.
Siwezi kukubali. Unene kwa ndija nabyalilwa na dinalemwa. Sasa ule hagunle munene. He!
Naomba nisikilize. Kama cha kisukuma chenu au cha kilugha chenu matusi yako mwenyewe na ukoo wako.
Degereka gubebe nagutogilwe nadogulekaga ko mwanzo kebe.
Tajua mwenyewe. Tajua mwenyewe.
Lola getamwene. Yaani agocha mtu. Atakufa mtu.
Ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, mabaya.
Yeye nikatami kwa sababu yule mshamba kweli. Kwa nini usinipe nafasi nyingine?
Yaani unaongea lakini sikuelewi unaongea kitu gani. Wewe unataka nini kwanza?
Nisikilize, najua kweli nilikosea. Lakini nimerudi sasa, nimetambua makosa yangu Rehema.
Sasa umechelewa.
Haiwezekani, haiwezekani. Yaani haiwezekani Rehema, usiniambie maneno kama hayo.
Ukiachwa achika. Si unanielewa? Mtu akwambia hakutaki muelewe. Alafu kitu kingine mimi na mahusiano yangu kabisa yako perfect. Basi ukiambia neno elewa. Wewe kitu gani usichoelewa hapo eh? Mtu kashakwambia hakutaki. Ana mahusiano yake mengine. Ukiachwa achika sasa unang'ang'ania. Tena nisikilize. Hiyo mara yako ya kwanza na ya mwisho kunisimamisha. Kama unaongea upuuzi wako, yani kuanzia leo hii mwanzo mwisho.
Sasa nisikilize. Nitakuja kufanya kitu ambacho dunia yote itakuja kunishangaa na haitaamini kama ndo nimefanya hilo jambo. Yaani nitafanya kitu ambacho kitakuwa ni tishio. Kila mtu atakayepata historia yangu atakuwa anajiuliza mara mbili mbili.
Ndio nakuwa nipotezea muda tu. Ukiachwa achika babangu, yatakuponza hayo mapenzi unayong'ang'ania na utu uzima wako huo.
Ona mapenzi mabaya,
Jaribu basi kuongea na rafiki yako. Kiukweli Rehema nampenda sana. Lakini kwa sasa naona kama ana mahusiano mengine ambayo yanasababisha mimi, yani ananiwekea ugumu mimi kuwa naye kabisa. Mara kadhaa nimejaribu kumuita, naongea naye lakini hanielewi kabisa. So nimeamua kufuata wewe rafiki yake, ndio utanisaidia.
Sawa. Lakini unajua hapa mtaa mzima hakuna asiofahamu ulikuwa unaishi na mwanamke. Kwa mimi nitajaribu kuongea naye, lakini katika kuongea naye huko nitarajia majibu mawili. Akubali au akatae.
Shemeji, nisikilize, usiseme hivyo. Usitangulize na kukataa. Nakutegemea, afu nakukubali shemeji yangu. Na najua kwako wewe yule apingi. Lakini pia nikuahidi tu kitu. Ukifanikisha huu mpango, kuna zawadi nono sana nitakuandalia kwa ajili yako.
Usiniambie.
Kweli kabisa shemeji yangu. Yaani wewe nisaidie, nipambanie. Nitakupa zawadi kubwa mno utaamini.
Basi sawa. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuongea naye. Nitakusaidia.
Basi sawa shemeji yangu, nisikupotezee muda wako sana. Nadhani tutaonana wakati mwingine.
Sawa shemeji.
Haya shemeji yangu. Ah, shemeji. Shemeji naona unachangamka shemeji.
mabaya, ah, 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 mabaya.
Shogangu. Unakumbuka ile siku ambayo tulikuwa tunaongelea mahusiano yako mapya? Na nikakuuliza je, itakuwaje kuhusu mahusiano yako haya mapya na mahusiano yako ya zamani itakuwa vipi? Sasa jana nimekutana na Mziwanda. Alichoniambia hata hawezi kukuacha na anataka bado mahusiano yako wewe na yeye yaendelee. Kwa mimi nimeleta taarifa kama jinsi nilivyopewa.
Yaani mpaka pozi limeniisha. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua mimi ni best yako na tunapendana sana. Huwezi kuona mtu ananiharibia amani afu wewe ukachukulia hizi. Issue ipo hivi. Yaani kuanzia leo hii kama umekutana na Mziwanda amekwambia labda taarifa fulani mfikishie mtu fulani, ni bora tu usiniambie. Kwa sababu mimi nakuwa nanikata. Yaani kama ushanitoa kabisa katika mood.
Mimi nimekuletea sababu aliniambia nikwambie. Kwa hiyo nimekufikishia tu, unajua mtu mwenyewe king'ang'anizi yule. Mimi cha kukushauri kama wewe kweli umeamua kuwa na Samiri, kuwa na Samiri. Yule Mziwanda achana naye. Atakuharibia pakubwa sana na king'ang'anizi chake.
Mimi kusema kweli nampenda sana Samiri. Nice fitch. Na ndio maana nikaamua kuwa naye. Na ndio maana sasa hivi nataka nitulie kwake. Sasa Mziwanda tena ananichanganya.
Usiwe hivyo, kawaida tu. Kikubwa tu kumpotezea basi.
Anapotezeka sasa.
Ndio hivyo jitahidi kumpotezea sija kakuharibia.
Nishaongeaga naye sana kwamba sasa hivi nipo na mahusiano na mtu mwingine ila haelewi.
Basi sawa. Lakini tu nikwambie tu kipenzi, kwa makini. Yaani kwa makini kwa staili ile ile king'ang'anizi. Asije akakuharibia tu kama umeamua kuwa kwenye msimamo wako, kuwa kwenye msimamo wako. Atakuharibia yule mtu.
Sikia nikwambie yule mtu wetu yule huyu hapa mimi nikinde hela yangu ni mchinge zangu. Au sasa mambo mengi akigaila akiondoka mimi sitaki kesi.
Ushazungumza naye?
Mpaka hadi maneno pia nikukuzungumzie bro.
Yaani ushampanga.
Wewe mwenyewe mtamalizana wewe yule mtoto nikwambia yule. Huyu hapa nipe kwanza mtini yangu.
Ushampanga.
Jamani nipe kwanza nipe. Oya wewe msikize kwa makini sawa.
Chenji.
Chenji kitu gani wewe? Yenyewe 10,000 tu damu na kukataa wewe vipi babu wewe ongea vizuri hapo.
Ehe, anaambia.
Akukwambia yule nanili shogako.
Anaambia kitu gani na yeye? Hajaniambia chochote. Alafu sikia mmenipotezea muda wangu hapa na mnaongea ongea tu siwaelewi. Tena msinichanganye. Kanitoa kule kanileta hapa, naomba niambie. Usijishawe kama domo zege. Kitu gani?
Kwani akukwambia yani nilipokuwa nimemwagiza?
Aniambia nini? Hajaniambia chochote. Sasa kwa angeniambia mimi ningekuuliza hapa.
Akukwambia kama mimi nakupenda.
Afu kumbe mduanzi. Asa wewe la kunipenda ndo unamtuma aje kuniambia? Kwani unashinda kuja kuniambia? Au kofia yako hii ndio inakutoa akili?
Mambo mengi tatizo.
Mambo mengi. Kwanza mmeshanicheleweshea muda wangu. Unajua yule kanitoa wapi? Kanitoa zangu huko nimeboti, naomba langu niondoke. Na kama wewe sikuongea siku nyingine msiniti hapa. Mmesikia? Naomba. Nipe mimi hizo hela.
We dada. Dadake. Yaani hapa sikubali yani. Yaani mwanzo mwisho lazima nipate.
Hey! Ayo! Shoga yangu nipe kwanza nipe. Nipe
Nikupe nini? Yani wewe umenikera leo wewe. Kunihangaisha kote kote kunitoa nyumbani kwetu, kumbe mwanaume mwenyewe ndio yule aliyeko mbele wala nyuma. Mwanaume mwangalia alivyokaa, mwanaume mbaya, mwanaume mwembamba, kavaa kofia mwekundu kama kitu gani?
Asubuhi yangu unaangalia ubaya, unaangalia hela.
Hata kama
Hata kama nini wewe umuone zile nguo nyekundu ule mganga.
Mimi ninavyokuletea madili sikuletea madili kama yale kijinga jinga.
Oya sasa nikwambia ni pale kuhusu kuku, kuhusu mbuzi pale kula vitu vya kawaida shoga yangu wewe unachelewa wapi? Kwa hapo nyuma ndo kuna shilingi ngapi?
Mimi ndo kana 6,000, wewe ndo muondoka na hela nyingi. Kwanza mtu wenyewe mbaili. 6,000 yenyewe umeona alivyokuwa anaifanya kinyambwa nyambwa hivi. Mimi nikamkopa nikamwambia tena sikia nikwambie usiletee uduanzi. Hapa yenyewe mmenicheleweshea muda wangu. Kwanza hapa nimerequest boda, afu nikamwambia naomba hela yangu nauli nijichenge, ndo nikajichenga. Mwanaume kuongea hawezi. Yaani yupo yupo kama zoboto tu.
Sasa nakuona. Bwana wewe kuongea yote yetu pia huko wewe angalia hizi. Pale sisi tunakula pale, mimi nakwambia. Ila kama unanipinga wewe nipige pale sisi tunakula pale.
Kwanza ushaanza kunitishia mtu wenyewe mganga kienyeji. Aya nikija kufa kibudu mtoto wa watu.
Sasa uganga kona na kitandani babu. Wewe
Hata kama shogangu akinyunyuzia vidawa. Akinyunyuzia vidawa. Wewe angalia maadili yako mengine ndugu yangu, je tukauana.
Shemeji.
Naam shemeji.
Mimi yule mtu nimeongea naye. Ila kwa majibu alionigeia. Sikukunji moyo shemeji yangu. Lakini yani tu nikwambia haiwezekani. Kagoma, kakakata kata kata. Yaani kabisa hataki kusikia kabisa hilo swala.
Unajua nakuamini sana na nitegemea kabisa kwamba jambo utaifanya kwa asilimia kubwa. Sasa umeshindwaje shemeji yangu?
Unajua shemeji, yani mimi yule namfahamu ni rafiki yangu. Kwa hiyo namjua ndani na nje. Akishasimamia misimamo yake hataki kupindua. Yaani mtu ambaye anasimamia jambo lake akisema hataki hataki. Kwa kagoma kabisa, yani hataki hata kusikia.
Basi sawa shemeji, hamna shida.
Cha kukushauri shemeji yangu. Unaonaje kama ungetafuta tu sehemu nyingine ukaachana naye?
Unajua nini shemeji? Usijali, mimi nitajua nini cha kufanya.
Basi sawa shemu. Jamii niende nyumbani.
Poa shemeji.
Kweli.
Ngoja baby. Kuna dogo nimekuona naye. Yule ni nani?
Dogo gani tena mmeo?
Kuna dogo fulani hivi alikuwa amevaa nguo nyekundu.
Ah, jana pale.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie mpenzi wangu. Yule yaani ni boya boya fulani hivi. Unamkumbuka rafiki yangu Zakia?
Zakia ndio anafahamu.
Sasa yule mimi amenifanyia mpango kwamba yule mwanaume yule, yani Sijui akili zake zipo vizuri, kwa akasema tufanyaje tumcheketue. Kwa baba mtu hapo usijali. Siku ukiona mazingira fulani ukiona nipo naye weka ushapita kama unijui. Umesikia mume wangu?
No, kumbe hivyo. Sema kwa makini.
Sawa, usijali mpenzi wangu.
Kwa sababu sije ikawa vile alafu ukaja ukanogea.
Aka siwezi kunoga, mimi nakupenda.
Bali basi.
Nilishakuahidi ulipo nipo.
Baby, mimi hata simfahamu.
Oya, mwambie bwana wako mimi nani.
Baby, achana na mimi, hata simjui.
Rehema. Anasema ni ya kweli.
Muongo, mimi simfahamu.
Msubiri kwanza. Kuna kitu nakiona kiko sawa. Na mimi napenda sana mtu aniambie ukweli. Ukweli unamweka mtu huru. Naambie ukweli. Yule jamaa upo naye vipi? Na kwa nini atuzuie njiani pale muda ule? Na akakuuliza kabisa kwamba mwambie huyu mimi ni nani yako. Na mbona uko unajiumauma?
Actually sikusema mapema kwamba nilikuwa na mahusiano naye. Cause niliona yuko kimya. Ndio maana sikuani haikuwa na haja ya kuambia kwa sababu alitulia. Ila kwa sasa hivi naona kama amekuja na vibe kubwa, kwa hiyo even alikuwa tu ni mtu wangu.
Sasa kama alikuwa mtu wako, kwa nini anakufanyia vile? Msimamo wako ukoje sasa?
Mpaka niko hapa. Mimi nakupenda wewe.
Unanipenda mimi?
Yeah.
Basi naomba ibaki hivyo, usije ukanidanganya. Nimekuuliza hivi kwa kuitetea amani ya moyo wangu. Sipendi kuingilia furaha ya mtu, sipendi kuharibu furaha ya mtu. Na hai make sense kwamba wewe uwe na mahusiano na yule afu na mimi nikajiingiza katikati. Sitaki hiyo kitu. Sawa. Kama hauna mahusiano naye basi ibaki kwa hivyo hivyo.
I swear sina mahusiano naye, ni muda sana, muda.
Sawa. Twende.
Mabaya, ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, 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 mabaya.
Leo nakupanga kiume kabisa ndugu yangu. Hayo mahusiano achana nayo. Yule ameshaamua ku move on. Usiforce. Acha kuendekeza hisia ndugu yangu. Afu ya nini unagombea mapenzi wakati kila siku wanawake wazuri wanazaliwa? Na hata kitakwimu inasema wanawake wapo wengi sana duniani kuliko sisi wanaume. Watu wapo magerezani huko wanateseka mpaka leo, wengine wameshafariki kwa ajili ya mapenzi na walikuwa na ubishi kama wewe. Kwa cha msingi zingatia maneno yangu. Naelewa? Usifuzi kitu ambacho kimeshindikana. Kumbuka mwanzo ulikuwa na mahusiano yako, lakini alikuwa kawaida tu, alikubaliana na yote. Lakini leo hii nani mahusiano yake wewe unaangania unataka kumharibia. Unatengeneza vita nzito ambayo baadaye itakuja itakuathiri mbeleni. Sihitaji ni kuona unaishia sehemu mbaya. Mapenzi ni mabaya sana. Tunaelewana ndugu yangu?
Kaka Matolanya, kuna wakati natamani iwe hivyo, lakini nashindwa. Yaani siwezi. Siwezi.
Vita ya mapenzi ni mbaya sana, zaidi ya vita zote ambazo unazijua duniani. Unaelewa? Kwa cha msingi zingatia maneno yangu, kubaliana na yote. Leo hii anaweza kukubalia sawa, tuendelee, mwisho wa siku akufanya kitu kibaya. Wewe huwezi jua. Kutoka na mwanzo ulimpa maumivu makubwa sana na aliyavumilia. Mwisho wa siku amekaa sawa, amepata pumziko lake, na unataka umharibie. Kwa hiyo itakuja itakuathiri ndugu yangu. Zingatia maneno yangu. Sihitaji nione mwisho mbaya kwako. Nahitaji nione mwisho mwema.
Haina noma ndugu yangu, mimi nashukuru kwa ushauri wako pia. Ya nikitulia nitajaribu kufanyia kazi.
Najua hilo usendekeze hisia. Jaribu kubalance hisia zako, utapata chaguo sahihi. Yeye amesha move tayari, hapo moyoni mwake, usiforce. Mapenzi yafusiwe kaka.
Sawa, ngoja tuone itakavyokuwa.
Yeah.
Basi.
Nakupenda sana ndugu yangu, ndio maana nakwambia hivyo.
Hamna shida kaka.
Kuendelea kung'ang'ania hapo itatokea madhara mengine makubwa sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Tambua hilo.
Basi poa.
Sawa, haina shida.
Shemeji, nimekuita tuzungumze kirafiki. Na nafikiri utakuwa unajua vitu vingi vinavyomhusu Rehema.
Nataka kujua kwamba yule jamaa ambaye sasa hivi amekuwa anamsumbua sana, kuna nini kati yao baina ya yule jamaa na Rehema? Maana mimi nashindwa kuelewa na nashindwa kupata majibu. Na ndio maana nikaamua kukutafuta wewe nikiamini kwamba utanipa mwanga kwa majibu yako utakayonijibu. Unajua vitu vingi sana na wewe ndio mtu wake wa karibu.
Kiukweli shemeji, yule mkaka alikuwa na mahusiano na Rehema hapo nyuma. Na wakajaga wakaachana. Yule mkaka akawa anaishigi na mwanamke ndani. Kwa baada ya kuachana na yule mwanamke ndio naona sasa hivi anaanza kumsumbua tena Rehema. Ila alishaachanaga hapo nyuma.
Kama walishaachana na Rehema hamtaki yule, kwa nini yule jamaa anashindwa kuwa muelewa? Mbona kama kuna game naona inachezwa hapa katikati.
Hapana. Kwa Rehema sasa mimi ninavyomjua Rehema hamtaki yule mkaka. Ila yule mkaka ndio king'ang'anizi anayemsumbua Rehema. Na nishajaribu kumshauri Rehema kwamba aachane naye kabisa kabisa na hata mawasiliano avunje kabisa. Lakini yule mkaka ndo anang'ang'ania tu kumsumbua mwenzie. Ila sijui sasa kwenye moyo wa mtu anafikiria nini. Ila kimuonekano mimi Rehema ninavyomjua ni hivyo.
Basi naomba ukipata wasaa jaribu kumwambia Rehema achague pa kubakia. Sitaki kuja kutokea matatizo hapa katikati. Akubali kubaki sehemu moja. Yaani asitaki kutuchanganya. It makes sense mimi na yule jamaa tuanze kugombea demu. Watu wanagombea ajira, kazi. Lakini mwanamke kweli, yani hapa mtaani watachukuliaje? Tuna sisi hatuna akili. Naona nafasi pia kukaa na Rehema kumwambia kwa abaki sehemu moja. Kama kwa mshikaji kwa mshikaji, kama kwangu kwangu. Nafikiri itasaidia sana.
Sasa shemeji yangu, mimi nitajaribu kuongea naye nimwelekeze. Alafu nitakupa majibu.
Basi sawa. Sawa, haina shida.
Kwa naweza nikaenda.
Ya, naweza kaenda.
Sikiliza nikwambie. Wewe bado ni kijana mdogo sana. Sana. Na inavyoonekana familia yako inakutegemea na inakuhitaji. Sasa basi, usipoachana na mpenzi wangu Rehema, utakuja kuikosti familia yako. Usitengenezee familia yako machozi yasiyokuwa ya lazima. Nadhani tumeelewana.
Unajua nilikuwa nakuheshimu sana. Hapa sasa ndo unanidhihirishia wazi kuona kwamba sasa hivi wanaume wamebaki wachache. Mimi sikuwahi kuona Rijali anaongea kwa maneno. Rijali anatakiwa atende sana kuliko kuzungumza. Sijawahi kuona Rijali anayegombea mwanamke. Sijawahi kuona. Sasa napata mashaka na jinsia yako, brother.
Wow. Anaonekana jasiri sana, sio? Sasa nisikilize. Usitafute kunijua, maana ukinijua utajua. Uligwa. Nagoeregeno. Ogucha. Yaani ogucha na gugujika. Kembo ligube. Nekagegetu Rehema. Naduhagila wa munene. Nekagu Rehema mapema. Nagugubulaga. Nekagu Rehema. Ogucha nagugujika. Nadina masiala getana. Wewe. Hey. Matolanya.
Ndio.
Yule mtoto sio kuniletea mimi dharau. Yule mtoto mdogo na kunidharau mimi. Eh? Ananiambia mimi ana wasiwasi na jinsia yangu, kwa mimi mwanamke. Matolanya, umenishauri vitu vingi sana na kusikiliza, lakini katika hili naomba uniache.
Nisikize ndugu yangu.
Nimekushauri mara nyingi sana na sitoacha kukushauri. Achana nayo. Nini kisa mapenzi ndugu yangu atakufanya vitu vya ajabu? Itakuwa sehemu mbaya.
Nisikilize nikwambie.
Yeah.
Usiingilie hili jambo. Acha kabisa. Usisubutu kuingiza hata kidole chako. Matolanya, na kuheshimu katika hili niache. Maana jambo naenda kulifanya mimi nalijua mwenyewe. Usisubutu kabisa. Oligwa Matolanya. Oligwa. Lekagagete. Ogwingilela. Nagogosanja nagotole nagobolage. Oligwa. Yana nalega bolaga mnogete. Lekago gwingilela. Lekagagete. Nagogotola. Lekagagete mambo agana.
Kuna jambo mimi linanichanganya sana. Unampata yule bwana Mziwanda yule?
Ayo jamaa namfahamu.
Alalamika kwamba wewe unamharibia mahusiano yake. Yaani mwanzo alikuwa na mahusiano na Rehema, wakaja wakaachana kidogo, yeye akaja akaoa. Baada ya mkewe kuondoka anataka kurudisha uhusiano kwa Rehema tena. Sasa kila kijitahidi kurudisha, yani wewe upo pale unamzuilia na nini, mambo yake hayaendi vizuri, yani Rehema anamkataa. Hii ipoje ndugu yangu, kwani usimwachie tu yule?
Sasa mimi sina kosa lolote na sihusiki na chochote juu ya mahusiano yao. Yeye ilibidi adili na Rehema, sio yani asili na mimi kabisa. Sababu hata juzi kaja kanitishia tishia mikwala kibao, kaniongelea shiti nini. Na mimi ninachoamini katika hii nchi kila mtu ana uhuru wa kufanya jambo lolote, isipokuwa azingatie mipaka na kulinda sheria za nchi. Ndio kitu cha msingi. Na mimi nikamwambia kama unahisi hivyo unavyoviongea unaweza kuvifanya basi vifanye. Umeelewa? Sasa mimi nakosa gani? Kwa sababu Rehema kabla kuanza naye mahusiano nilimuuliza una mahusiano na nani, niambie. Akasema kwa hana mahusiano. Na yule jamaa nilivyoulizia historia yake nikaambiwa kwamba zamani ndio alikuwa na Rehema, lakini kuna muda yeye mwenyewe alioa. Sasa ameshaachana na mkewe ndo amerudi tena kwa nani? Kwa Rehema. Sasa amerudi kwa Rehema amekuta na mahusiano naye mimi. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Mimi lengo langu kutengeneza tu amani. Umeona? Amani tu itendeke, sije kutokea mambo mabaya. Sasa kwa nini ndugu yangu sije ukamwachia tu? Mwachie tu. Utapata tu mwingine.
Sasa mimi nimwachie yeye Rehema kwa misingi ipi? Mimi nimwachie Rehema kwa misingi ipi? Siwezi kumwachia Rehema. Kwa sababu nimeshajihakikishia kwamba Rehema hana mahusiano na yule jamaa. Jamaa ndo ana force. Sasa yeye anatakiwa dili na Rehema. Yaani yeye adili naye Rehema ndo adili kesi yao imalize wenyewe. Alafu kitu kingine unapoambiwa mwanamke anapokuambia hakutaki. Sasa wewe unaendelea kung'ang'ania nini wakati yeye ndio mwenye maamuzi?
Sema hapa nakuelewa ndugu yangu. Kwa maamuzi wa hili ni mwenyewe Rehema. Ina maana kama Rehema anaongea kabisa kwamba hamuhitaji na kuhitaji wewe, inabidi jamaa aelewe tu yani.
Hayo muelewa tu. Yaani wewe mwambie, yaani wewe ndio kukaa naye yule vikao sio mimi. Mueleweshe aelewe, aache ushamba. Sasa wewe unakuja unatoa maneno maneno tu kisa mwanamke si ujinga.
Tutajitahidi kumuelewesha.
Ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, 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 mabaya.
Nisikilize. Ongea na rafiki yako. Mwambie kwamba vita aliyoanzisha inaenda kumgharimu. Nimeongea naye kiustaarabu sana. Nimekutuma wewe kiustaarabu sana. Lakini inaonekana mnavyokaa mnaongea vikao vyenu ambavyo vieleweki. Na nahisi kabisa wewe kuongea kuhusu mimi. Sasa basi, inaenda kuwagharimu. Ikiwezekana toka kwenye hili mapema kabla halijakukuta jambo. Itawakosti.
Nini?
Wewe. Wewe kule msukumo mnafuata kitu gani?
Msukuma gani?
Jamani Mziwanda. Yaani shoga yangu. Kaa kwa tahadhari. Nimekutana naye huko. Yaani kwanza mpaka dakika hii siamini kama niko mzima ujue.
Aya, kuna nini?
Na nakwambia siamini kweli. Yaani mtu yuko juu naambiwa juu kakaa hapa. Anaongea. Akikukuta shoga yangu kokote wewe unalo.
Sasa tu nikuondoe hofu. Unaona yote anayofanya? Maneno mkosaji tu. Ila Anayafanya yote kwa sababu tu nimemkataa. Kiukweli hata simtaki. Na unajua kabisa mimi na mahusiano mengine. Na kumwacha Samiri siwezi. Akali hiyo.
Yaani unachonishangaza unaongea kawaida kabisa, eti maneno ya mkosaji. Wewe hujamwona alikuwa kwenye hali gani yule? Mimi nakwambia tu ni kuwa makini. Uko njiani usitembee peke yako.
Sawa.
Anakuua yule. Yule Msukuma anakuua. Yaani ndio hayo tu, kuwa makini. Eka maneno haya akilini, mimi nakwambia.
Kama inaniingia hivi.
Mimi nimekwambia tu kuwa makini. Sio kwa ule Msukuma. He? Kwa ndo hivyo.
Basi sawa.
Eka akilini, mimi niondoke.
Mami, twende ndani.
Ndani kufanya nini?
Je, twende ndani mara moja hilo piga miono ya sogojo hivi.
Siwezi kuja sasa hivi. Nimekwambia kuna issue zangu naenda kumalizia afu nitakuja. Jamani, mbona kwa mgumu kweli? Nimekwambia kuja nitakuja ila sio sasa hivi. Kuna issue zangu naenda kumalizia. Mbona kwa mgumu kuelewa wewe? Kwanza naomba hiyo hela kabisa.
Umefuata hela, umefuata nini yani?
Nitakuja ila sio kwa sasa hivi, nitakuja baadaye.
Saa ngapi?
Naenda kwanza kujiandaa, kama unataka nije huko ndani kweli nitakuja ila sio sasa hivi. Baadaye.
Sasa hivi.
Sasa hivi siwezi kuja.
Do.
Nipe kwanza ile hela.
Shilingi ngapi?
Nipe 10,000.
Unakuja kweli?
Nitakuja, mbona nita mapepe? Si kumbe nakuja.
Sawa.
Asante.
Sawa sana nakusubiria.
Ah, nakuja.
Sawa sawa sawa. Ehe, afadhali nimekuona shemeji.
Kuna nini?
Yaani shoga yako alichonifanyia sio vizuri.
Kufanya nini?
Tumekubaliana vizuri tunaenda magetoni kwangu, lakini alichofanya akaishia mlangoni akasema eti oh nakuja. Sijaelewa hadi sasa hivi hajaja.
Kwa jaja. Sasa shemeji, mimi kwa nakwambia kumtaka pia nifuate mimi. Kwani uko tupa juu wewe?
Namba yako ya simu nilikuwa sina.
Basi nakwambia, mimi kwanza nikienda 5,000, mimi nikakuitia yule mtu.
Na 10,000 tu hapa.
Hiyo hiyo shemeji.
Unaweza kuniitia kweli?
Asa huko uko naenda wapi?
Mtafute mwenyewe.
Basi wewe rudi nyumbani. Sasa mimi hapa naenda kwao, naenda kumuita na kuletea mpaka mlangoni.
Sio nifanyia lakini sio vizuri.
Potezea.
Unajua mkuu, kazi uliotupa ni ngumu sana. Na ukiachana na ugumu ni kazi hatarishi. Kwa hiyo tumekaa tumeshauriana na mwenzangu tukaona ungetuongezea pesa.
Mimi sipendi watu waswahili waswahili. Mimi nilitegemea mnakuja hapa kuniletea mrejesho wa kazi yangu mmefanya kwa asilimia ngapi? Kumbe kuniletea uswahili. Lakini akijaribika kitu. Niliwaambia nitawapa shilingi ngapi ngapi nyinyi?
300,000.
Sasa nakutia 5, nakutia 5. Jumla shilingi ngapi?
1,000,000.
Nawekeza pesa hapa. Naomba kazi yangu ifanyike kwa uharaka. Na sijui niwape siku ngapi ndio mkamilishe hii kazi.
Na kwa hilo mkuu, tupe tu siku mbili. Kazi itakuwa tayari.
Siku mbili.
Siku mbili.
Siku mbili.
Ndio.
Siongezi hata dakika. Siongezi hata sekunde. Siku mbili zikiisha nataka mrejesho wa kazi yangu.
Ndio.
Sijui mmenielewa?
Meisha hiyo.
Mtata Zedoni.
Naam.
Naomba ufanye kazi kama jinsi lilivyo jina lako. Amigo.
Naam boss.
Nataka mikazo.
Kabisa.
Mmenielewa vizuri?
Ndio ndio.
Mtieni misumari yule mtoto. Nataka heshima.
Ndio ndio.
Nadhani mmenielewa vizuri.
Kabisa kabisa.
500,000 500,000. Nendeni mkafanye kazi.
Sasa asante boss.